Ndio Allahu tabaraka wa taala akimzungumzia mtume huyu anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka ewe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa wewe ni mtetezi wa viumbe vyote. Rahmatan lil alamin, wewe ni rahma kwa viumbe vyote. Rahmatan lil alamin, wewe ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote katika ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kimwangalia katika rahma yake, katika huruma yake kwa umma, hadithi anayosimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, lan tu'minu hatta tarahamu, hamtoamini, haitowezekana nyinyi mkawa na imani, hamtofikia katika kilele cha nyinyi kuwa ni wenye kuamini, hata tarahamu, mpaka muhurumiane. Sahaba walipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno haya, qalu ya Rasul Allah, walimwambia ewe Mtume wa Allah, kulluna rahimun, sote siye tuna huruma. Ndio ile marsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume anawafundisha we na huruma, masahaba wanamwambia kulluna rahimun, sote siye tuna huruma. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu laysa birahmati ahadikum sahibahu, huruma ninayoikusudia sio huruma ya mtu kumuonea huruma ndugu yake kipenzi, sio huruma ya mtu kumuonea huruma mkewe, sio huruma ya mtu kumuonea huruma mdogo wake. Huruma hii watu wengi wanayo. Yawezekana mtu akawa na huruma kwa mtoto wake ama mtoto wa mwenzie, mtoto wa ndugu yake, lakini hana huruma kwa mtoto wa mwenzie. Yawezekana mtu akawa ana huruma kwa baba yake au mama yake, lakini hana huruma kwa mzazi wa mwenzie. Mtume anawaambia sio huruma hiyo. Ukimuona baba yako kabeba dumu mbili za maji, unamwambia baba, acha mimi nipo. Huruma inayokusudiwa, ukimuona mzee yoyote mfano wa baba yako amebeba mzigo, mwambie baba, acha mimi nitabeba. Sio huruma ambayo mtu anamfanyia nduguye, walakinaha rahmatul amma, lakini huruma ninayoikusudia mimi, lan tu'minu hatta tarahamu, ni ile huruma ya watu wote. Ikiwa wewe ni kiongozi, onea huruma wale walio chini yako. Leo angalia katika viongozi waliopo kwenye taasisi, ziwe za kidini, ziwe za kijamii, angalia baadhi ya viongozi waliopo serikalini, alafu jiulize, ni kweli hawa wanaonea huruma raia wao? Anaweza akakaa kiongozi katika bunge mfano, anatoa hoja ambayo anajua mimi hili nalimudu, lakini kipindi ambacho anatoa hoja jambo ambalo yeye analimudu, amewatizama wa chini yake. Leo watu wana kilio mafuta kupanda bei, lakini uwagusi watu kusema sukari imepanda bei. Hawasemi unga umepanda bei, hawasemi mchele umepanda bei. Havisemi kwa nini? Kwa sababu baadhi ya viongozi wanamudu kununua. Huyu mtu wa chini akinunua asinunue, shauri yake. Takuta ni kawaida baadhi ya wabunge wanabishana kuhusiana na ruzuku. Kwa nini wabunge wakatwe kiasi fulani cha pesa? Lakini hawaangalii walimu ambao wako chini yao ni kiasi gani cha pesa ambacho wanakatwa. Huruma inayokusudiwa ni rahmatul amma, huruma ya watu wote. Yaani ukikaa uwaonee huruma jamii yako yote. Wewe ni kiongozi wa dini katika eneo lako, umewaonea huruma namna gani watu wa chini yako? Kila mmoja ana jukumu la kuangalia Na kila mmoja ana jukumu la kuitengeneza huruma, na kila mmoja anatakiwa ajue ya kwamba Mtume keshasema lan tu'minu hatta tarahamu, hamtoamini mpaka mhurumiane. Kiangalia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiachana na hii aliyotaja Imam Tabarani, hadithi nyingine muttafaqun alayhi, Mtume anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, ikitokea kiungo kimoja kidole tu kinauma, basi mpaka kichwa kinapata maumivu. Na waumini tuwe hivi. Ukisikia muumini mwenzio anayeishi Mwanza ana tatizo, basi wewe muumini wa Dar es Salaam maumivu ya yule uyahisi katika moyo wako. Lakini leo baadhi yetu wanapatwa na matatizo Muislamu, wanakuambia ndo kayataka huyo. Huruma imeondoka katika jamii. Tukitoka katika pointi hiyo ya kwanza, tunaangalia rahmatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Tuliangalia jambo la kwanza, huruma ya mtume kwa watu wote. Sasa tuangalie rahmatun nabii sallallahu alayhi wasallam bidhuafai, huruma aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wanyonge. Rejea kwa yule mwanamke mweusi aliyekuwa ni mfagizi wa mtume wa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mama siku ambayo alikufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuulizia yule mama. Qalu, masahaba wakasema matat, amekufa. Angalia jawabu la Mtume, aliwauliza afala kuntum adhantumuni, kwa nini hamkuniambia kama huyu mama amekufa? Kiangalia katika riwaya ni kwamba fakaannahum sagharu amraha, kana kwamba wale watu walidharau tukio la huyu mama, waliona huyu si mama tu wa kawaida. Mtume anauliza afala kuntum adhantumuni, kwa nini hamkuniambia kama huyu mama amekufa? Ni mwanamama mnyonge, mwanamama duni, mwanamama aliyekuwa maskini. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia dulluni ala qabriha, nipelekeni katika kaburi lake. Fasalla alaiha, Mtume akamswalia yule mama katika kaburi lake. Angalia huruma ya Mtume kwa watu wanyonge madhaifu. Abu Huraira moja katika masiku ana njaa kali, hadithi anayoitaja Imam Ahmad katika musnad wake, Imam Muslim anaitaja na wengineo. Anamvizia Abu Bakari, anamuuliza masala ya dini, Abu Bakari anamtolea nje. Anapita Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia twende nyumbani Abu Huraira. Wanafika nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anakuta maziwa yameletwa ndani kwake, anauliza yametoka wapi? Mtume anaambiwa ni zawadi imetoka sehemu fulani, chukua. Mtume anamwambia Abu Huraira, nenda kwa watu wa Sufa, kulikuwa na maskini ambao wanaishi katika msikiti. Anamwambia nenda kawaite waje kunywa maziwa. Angalia huruma ya watu dhaifu. Abu Huraira ndani ya moyo wake, na yeye ndiye rawi wa hilo tukio. Ukiangalia baadhi ya riwaya anasema likaniumiza jambo hili, mimi nina kiu, mimi nina matatizo, mimi nina njaa, naambiwa eti niende nikaite wenzangu kwa maziwa kidogo, lakini ndio amri ya Mtume imetoka. Anaenda Abu Huraira anaita wale maskini takriban 80. Mtume anamwambia Abu Huraira, wanyweshe, wanyweshe yale maziwa machache walikunywa wale wote. Mwisho Mtume anaambia Abu Huraira kunywa. Abu Huraira anakunywa, anamiminiwa na Mtume mpaka anaambia ya Rasulullah, sioni njia ya kupita haya maziwa. Wangapi leo wanakula alafu kuna maskini wanakufa njaa? Wangapi leo watoto zao wanasoma lakini kuna watu duni, watoto wanarudishwa shule kisa hawana madaftari. Wangapi leo watoto wao wanaenda shule wakiwa wamevaa wamependeza, lakini wako watoto wa kimaskini wanaenda shule viatu wametia spoku. Nani anayewaonea huruma hawa? Ni lazima mimi na wewe tuushike muongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, mtu angalie rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bil'usati walmudhnibin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumeanza rahma kwa wote, rahma kwa watu dhaifu. Mtume alikuwa na huruma mpaka kwa wale watenda dhambi, na mwenyewe anasema ana rahmatun muhdatun. Leo sisi maadamu mtu akiwa anafanya ibada tayari wale wasiofanya ibada ni maadui, hawasemeshi, hawasalimii. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wale watenda dhambi alikuwa akiwahurumia. Rejea katika vitabu vya tarikh, Mtume anakaa chini anamuombea dua Abu Jahali apate kusilimu, anamuombea dua Umar ibn al-Khattab apate kusilimu. Kabla hawajasilimu walikuwa ni watu, kabla Abu Umar hajasilimu alikuwa ni mtu mbabe anayeogopwa na Waislamu, lakini pamoja na madhambi yao, pamoja na uasi wao, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa chini anawaombea dua, ya Rabbi jalia wawili hawa mmoja wao wasilimu. Mungu anajalia Umar anasilimu. Leo mimi na wewe kisa tunaswali tu, basi yule mtu asiyeswali ni adui, ushamuingiza motoni. Leo mimi na wewe kisa mwenzio pengine anafanya khitma nyumbani kwake, wewe tayari una funguo za motoni, unamwambia hii bid'a na wewe ni mtu wa motoni. Leo mimi na wewe kisa mwenzio ukafanya maulidi, tayari ushamtoa katika dini na ushamuweka kwamba wewe ni mtu wa motoni. Lakini wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakuwa hivyo Mtume. Mtume alikuwa na huruma kwa viumbe wote, mpaka watenda dhambi alikuwa akiwaonea huruma. Mtume ilikuwa anaamini kwamba huyu tayari ameniponyoka pale ambapo tayari yule mtu amekufa. Angalia matukio mawili. Yule kijana aliyekuwa akifanya uchafu katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipindi anaumwa, Mtume anaenda anamlingania silimu, silimu, silimu. Kafanya mabaya mengi kwa Mtume. Yule kijana alijua labda Muhammad kaja kunimalizia, lakini Mtume anamfata kumlingania asilimu. Angalia namna ilivyokuwa, wapi alipo Mtume, wapi tulipo sisi. Sisi mtu anaswali na bado anakufurishwa. Sisi mtu anaswali na bado anaingizwa kwamba huyu ni mtu wa motoni. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam wale watenda dhambi alikuwa anawalingania mpaka pumzi yao ya mwisho. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ama tukimaliza kwa haraka khutba yetu ya kwanza, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahma yake kwa wanyama. Lilalamina, mnyama naye anaingia. Wanyama hawa wanyama, kuku, mbuzi, ngamia. Kiangalia katika muujizati Rasul, yupo siku moja Mtume alienda sehemu, ngamia anaenda anamlilia Mtume, anamwambia huyu bwana anayenifuga hanipi chakula, hivi na vile, hivi na vile. Mtume anawaambia wale watu, mcheni Mungu kwa hivi vifugwa mnavyofuga. Leo wangapi wanafuga kuku, wanakaa nao, sio kufuga. Maana unakaa na kuku ndani, wewe unatoka unaenda kazini na kuku unamfungulia anaenda kazini. Yaani wewe unaenda kutafuta riziki na kuku anaenda kutafuta riziki. Kuku anafugwa, akiumwaumwa kidogo anachinjwa. Mwanao akiumwa unamchinja. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuku anapoumwa anatakiwa apewe dawa apone. Leo kuku akisinzia kidogo unawahi kumchinja? Hakuna. Kama hatuna elimu ya ufugaji basi tuisome. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna matukio mawili ni yataje haraka. Tukio moja kila mmoja amewahi kulisikia. Adhibat imra'atun fi hirra, kuna mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya paka. Alimfungia paka ndani, Baada ya kumfungia paka ndani, yule paka akawa hawezi kwenda kula sehemu, hakuna majani wala vidudu vidudu vya kuweza kula, yule paka akafa ndani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anatusimulia ni kwamba huyu mwanamama akaadhibiwa kuingia peponi, motoni. Kisa chengine kwa haraka, yuko moja katika wanawake changudoa, paka alikuwa mbwa, afwan, mbwa alikuwa analia na kiu, ulimi umemtoka. Changudoa alipata rahma kwa kumsaidia yule mbwa kupata kunywa maji. Kwa hiyo Mtume ndiyo bwana mifugo bora kuwahi kutokea katika dunia. Mtume ndiyo mtetezi wa wanawake kuwahi kutokea katika dunia. Mtume ndiye kila kitu katika dunia. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumalize khutba yetu ya kwanza kwa kuangalia rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wale ambao sio Waislamu. Leo tuwaumizana Waislamu kwa Waislamu kisa manhaj. Huyu ni manhaj tofauti na mimi. Akida zetu tofauti, maskini. Hata akida mtu hajui. Akida mtu hajui. Yani mtu anaelekea kibla kuswali, shahada zake mbili, anaamini nguzo za Uislamu tano, nguzo za imani sita, nguzo za ihsani mbili, alafu unasema mimi na huyu akida zetu tofauti. Bado hujajua nini maana ya akida. Mwenyezi Mungu anasema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hata wale makafiri, madam hawakudhuru, madam hawakubugudhi, madam hawakuletei maudhi, la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hakukatazi wewe kuwafanyia wema. Una jirani yako si Muislamu, mfanyie wema. Unafanya kazi na mtu ambaye si Muislamu, mfanyie wema. Madam hakubugudhi, hachafui dini yako, hakuletei madhara, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sio unamuibia bosi wako unasema si mgala tu huyu, hakuna. Kuna watu leo tumekuwa na tabia mbovu. Hebu angalia, siku moja anagombana Muislamu na asiye Muislamu, wanagombea mali, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawasikiliza wote wawili, akamwambia haki ya huyu asiye Muislamu, mpe haki yake. Yule Muislamu akasema hapana. Mtume itakuwa kachemka hapa. Kafiri anasema twende tukahukumiwe na Muhammad, lakini huyu Muislamu anasema twende tukahukumiwe na asiyekuwa Muhammad. Wanaenda kwa Mtume, Mtume anatoa hukumu moja kwa moja. Kitu kinachotokea, yule Muislamu anasema Mtume amekosea kuhukumu. Wanaenda kwa Abubakar, wanafika kwa Abubakar wanauliza, Abubakar anauliza Mtume kasemaje? Mtume kasemaje? Abubakar akasema mimi rai yangu ni kama Mtume. Yule Muislamu bado akakataa, akasema hapana, twende kwa Umar atatuhukumu. Walipofika kwa Umar radhiallahu anhu, akamsikiliza yule kafiri, akamsikiliza na yule Muislamu, akaambia kwa sasa hivi mmetoka kwa nani? Tumetoka kwa Abubakar. Abubakar kakosea, hii hukumu haikuwa hivi. Yule Muislamu anaanza kutabasamu. Umar anasema wacha niingie ndani nije nihukumu hii kesi kwa haki. Ameingia ndani akatoka na upanga. Alipotoka na upanga, Umar akamchinja yule Muislamu mbele ya huyu kafiri. Anaambia hauwezi ukapinga amri ya Mungu na Mtume. Yaani Mtume amesema, wewe unakuja unaenda kwa Abubakar, unakuja kwangu, lengo si tumkosoe Mtume. Akamchinja yule Muislamu. Kafiri anatetemeka. Umar anamwambia wewe nenda bwana, si dini yetu imenyooka hapa, antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Yule kafiri anaondoka, baada ya muda anarudi anasilimu. Tukimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Tunaweza tukakaa kuanzia leo mpaka mwezi ujao, hatujafika hata robo ya kuzungumza huruma ya Mtume, lakini tumejaribu kugusa pamoja, muda umekwenda, kwa yale alivyohurumia wadhaifu, alivyohurumia wasiojiweza na kadhalika. Naomba tujiulize swali moja, mimi na wewe, iko haja na sisi kuwa na tabia kama yake? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chetu ni yeye Mtume. Jawabu ni lazima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anahitaja Abu Daud anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma Mungu wahurumia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni waliopo duniani Mungu atawahurumia na nyinyi. Nimalize khutba yangu kwa kuandika min al-asbab al-muayyana ala at-takhalluqi bi khuluqi ar-rahma, miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu akaingia kwenye tabia ya huruma. Yaani kuna watu ishu ya huruma hana. Kuna mwingine ana huruma kwa mkewe, ana huruma kwa mwanaye, ana huruma kwa ndugu zake, ana huruma kwa mtu yoyote, yani alivyo yupo tu, jambazi si jambazi, gaidi si gaidi, yani haeleweki. Sasa kama moyo wako ni mgumu, Mtume aliambiwa fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi. Hapo ndio uondoe huo moyo mgumu na wewe. Jambo la kwanza, qira'atul Qur'ani ma'a tadabburi. Jitahidi kuisoma Qur'ani huku unaweka mazingatio. Kuna aya ukizisoma unapata mazingatio. Mmoja katika wanachuoni anasema inna rahma la tadkhulu ila qalbi qasir, huruma haingii katika moyo wa mtu uliokuwa mgumu. Walqulub, na hizi nyoyo, la talinu illa bikalami llah, haziwezekani kulainika isipokuwa kwa maneno ya Allahu tabaraka wa taala. Wala tankasiru illa biwa'di llahi wa wa'idihi, na moyo wa mtu huwa hauvunjiki, haulainiki, hapati simanzi isipokuwa akisoma zile aya, utaingia motoni, utapata adhabu hii. Watakhwifihi, na kuangalia yale mahofisho yake, watahdidihi, na vile vitimbi atakavyovipata. Faman akthara tilawata alquran, Sheikh anasema yoyote mwenye kuisoma sana Qur'ani, wa akthara min tadabburi alquran, na akaizingatia sana Qur'an, kassara Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu huvunja moyo wa mwenye kuisoma Qur'ani sana. Wa dakhalat fihi rahma, na ndani ya huo moyo huruma huwa inaingia. Jambo la kwanza, tuisome sana Qur'ani, tutaweza kupata huruma ndani ya nafsi zetu. Jambo la pili, tukumbuke akhira. Unagombana na ndugu yako anakuomba msamaha, utaki, tambua kuna akhira, utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana yake aliyoyafanya. Kumbuka kuna akhira. Jambo la tatu, tujifundishe kwa wema waliotangulia, tusome sira zao. Mtume alikuwaje? Masahaba walikuwaje? Ulama walikuwaje? Ukijifunza kwao utaweza kuingiza huruma. Jambo la tatu, muashiratu ruhama, penda kukaa na wenye huruma. Ukiona huyu mtu ana tabia ya huruma na mapenzi na watu, penda kukaa naye pamoja, utasalimika. Jambo la mwisho kwa leo nitalitaja al-ikhtilatu bidhuafai walmasakin wa dhawil haja, penda kukaa na wale wenye haja, changanyika nao, maskini, wagonjwa, mayatima, wenye hali duni, wenye matatizo, penda kukaa nao, usiwektie. Kaa nao, ukikaa nao kuna kitu utaingiza katika moyo wako. Yaani kuna mambo wewe kwako ni ajabu, lakini kwa mwenzio si ajabu. Unaweza ukashangaa mtu ana shida na 1000, anakwambia tangu asubuhi natafuta buku sikulipata. Wewe unashangaa inawezekana vipi? Unaweza ukakaa na mtu anakwambia tangu nilivyokula jana mpaka leo jioni hii sina nilichokula. Wewe huamini, unahisi kama anakudanganya. Changanyika na watu hao upate huruma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.